Kilichokuja kuharibu dili ya Mzize ni wapambe, mimi siwezi nikasema mawakala.
Wapambe.
Wapambe wale wa pembeni ambao walikuja wakaingia sasa. Na waliingiaje? Yanga ana mkataba na Mzize wa miaka 3 ambao alisaini last season. Kwa hiyo haki zote za kimazungumzo na za kibiashara zinaanzia kwanza kwa Yanga. Yanga akisharidhia ndio wanawasiliana na wasimamizi au kama na wakala wa Mzize kuweza kuwapa go ahead ya kufanya mazungumzo na timu nyingine kwa maana ya maslahi binafsi. Kwa hiyo dili ikiwa inatokea Yanga, maana yake huyu msimamizi wa Mzize au wakala wake atakachokipata yeye pale ni ile agency fee tu ndio atakayepata pale, sio kitu kingine ambayo kuna asilimia zimekaa hapa kutokana na ile ambayo mnakuwa mnaisign. Even mwenyewe katika design nyingine nafanya waga nakuwa napata sign hiyo agency fee. Lakini kama ikitokea dili imetafutwa na mtu wa nje, dalali au wakala wa nje ambaye yuko official, akazungumza na timu, maana yake bwana, mimi labda pengine ninamhitaji Juma au nani kwenye timu yangu, naambia Juma unaweza ukampata, lakini ili uweze kumpata katika dili ya usajili ambayo tutaifanya leo hapa ni bilioni 1, mimi nataka uniandalie na timu yangu milioni 300 ili tufanikishe mchakato wa kuweza kumpata mchezaji. Kwa hiyo unavuna milioni 300, alafu unavuna na agency fee ambayo klabu itakwenda kuitoa. Sasa hawa ambao walikuwa wanapambana na hii dili, maana yake walikuwa wanapambana dili kwa mlango wa nyuma. Hizi dili walikuwa wamezitafuta wao na walikuwa wana cha juu kingine ambacho kingeweza kupatikana kama dili zingetiki. Ndio baada ya kuona sasa kuna mazingira ya Yanga kuto afiki, ndio zikaanza kutokea zile scenario, ukaona yani wimbi kubwa, propaganda nyingi, Mzize aondoke, Yanga hivi na nini. Ile yote ilikuwa ni namna ya kutaka kupushi pengine ile chaos kwenye public ikitokea, Yanga warudi nyuma waweze kumwachia watu waweze kupata hela zao na maisha yaendelee. Yanga wakastukia, wakabakia kwenye msimamo wao kwamba hatumuuzi, kwa sababu sheria zote zinawalinda wao kama wakiwa na haki ya kuweza kumiliki mchezaji, na ndio ambacho kimekwenda kutokea. Kwa mpaka sasa Mzize anabakia kwa sababu Yanga wameamua kupita njia ambayo wanaitaka wao na wakutaka kuweza kumnufaisha mtu mwingine yoyote ambaye aitaka tumie mazingira ambayo sio rasmi kuweza kunufaika.